Sisi kwenye vikao, kila kikao sisi shingo pembeni. Kwenye vikao shingo pembeni shoga. Ila sasa hivi tumeelimika hatari.
Kwanza mimi nilivyokuwa ninadharau, lakini mimi ndo nimekuwa kipaumbele.
Mwanzo siku hizi ndio naeka mpaka barabarani. Kufanya masiala nitakuwa nadaka na wanaisha mikono.
Yaani hilo ndo umefanya la maana. Yaani umefanya la maana kweli. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria kweli. Yaani hapo ndo nakuaminia. Kwa hapo shogangu kilichobakia hapa tukomae hivyo hivyo mpaka tuhakikishe ugonjwa unatokomea. Yaani uishie kama ndo umeishia huko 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 uishie hapa kijijini kwetu hatutaki kabisa. Sasa sikiza shoga yangu. Tuondoke zetu. Twenzetu tukaandae saizi mida ishafika jioni.
We Lama eh. Lama. Ah, yaani watu wengine wavivu kweli yani. Mpaka sasa hivi wanalala, wanajua muda wa shamba au kijijini huku. We Lama. Vipi ndugu yangu unalala mpaka sasa hivi una maisha gani wewe? Eh? Vipi sasa ndugu yangu mimi kupitia hapa twende shamba ndugu yangu.
Shamba siendi leo.
Kwa nini sasa uende shamba tena?
Nimechoka sana.
Hivi babu yako yupo kweli wewe? Mpaka unalala mpaka sasa hivi?
Babu wenyewe kaniamsha hapa, sijatoka. Maana yake nimevaa nguo zangu hizi nitaka nitoke lakini sijaondoka.
Kwa nini?
Maana yake zile fimbo za jana. Hali. Maana mwenyekiti katufundisha na nimeelewa.
So wewe peke yako ndugu yangu, hata mimi mwenyewe pia nimejifunza.
Ila kwa vile rafiki yangu umeniita hapa ndo nimeamua kutoka.